Mgaya, ni meneja wa TARURA Pangani. Tunashukuru kwanza serikali yetu ya awamu ya sita kwa sababu imeendelea kutuongezea fedha mwaka hadi mwaka. Na kule Pangani tunatengeneza barabara yetu kwa viwango vitatu. Tunatengeneza kwa kiwango cha udongo, tunatengeneza kwa kiwango cha changarawe na tunatengeneza kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo aina zote hizo za matengenezo tunazifanya pamoja na miundombinu ya maji kwa maana ya vivuko kama karavati pamoja na madaraja. Sasa tukija kwa mwaka wa fedha uliopita wa 21/22 ambao umeisha mwezi wa sita Juni. Kwa asilimia naweza nikasema asilimia 90 ya fedha zote zilizotolewa zaidi ya bilioni 2.5 ambazo zimekuja katika wilaya ya Pangani zimekamilishwa. Na hizo bilioni 2.5 zimefanya kazi katika hayo maeneo niliyoyataja, kwa maana kwamba kuna fedha za jimbo, fedha zile za tozo za ongezeko la kwa maana ya tozo kwa maana ya mafuta, lakini kuna fedha za budget za maintenance ya kawaida. Kwa hiyo zile fedha zenyewe za maintenance ya kawaida napata milioni 1 na milioni 9. Yaani matengenezo ya kawaida ya budget. Tozo napata bilioni 1. Alafu jimbo napata milioni 500. Kwa hiyo ukizisamu hapo napata hiyo bilioni 2.5. Kwa hiyo hizo ndio fedha mwaka jana ambao kwa maana ya matengenezo yamekamilika kwa asilimia 90 mpaka sasa tunavyozungumza. Changamoto zilizopatikana ni mvua. Unapokuwa na mvua barabara hazitengenezwi kwa wakati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mtu ana lami pale, anataka kuiweka lami barabarani, anashindwa kwa sababu ya mvua zimezidi. Kuna watu wamedampu changarawe, wanashindwa kusambaza kwa sababu maji yamezidi, mvua zinanyesha. Mwaka huu kidogo mvua zimeendelea sana. Mvua zinakatika mwezi wa saba, lakini nashangaa mwaka huu tumeenda mpaka huu mwezi wa nane mvua bado zinanyesha. Nimetoka kule jana mvua inanyesha. Kwa hiyo hizo ndio changamoto, lakini kingine ni material. Hata mchanga tunaopata pale hautoki pale pale mjini. Ule mchanga wa pale mjini una chumvi. Najua sisi tuko karibu na bahari. Na bahari zamani ilikuwa iko kwenye makazi wanapoishi watu. Na tunashukuru sana hata kwa serikali kwa ajili ya kutujengea ule ukingo wa bahari. Ina maana bila ule ukingo huenda makazi ya watu yangeathirika sana. Kwa hiyo